Rais William Ruto wa Kenya ametangaza 11 kati ya 22 katika baraza lake la mawaziri leo. Nilifanya mahojiano na Martin Ren ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Nairobi, Kenya. Nilitaka kujua undani wa taarifa zenyewe ukoje. Martin Ren alianza kwa kudondoa zaidi.
Kwa muda mfupi uliopita, rais aliweza kujitokeza katika ikulu ya Nairobi na kuweza kuhutubia taifa akisema kwamba anazidi kuzungumza kuhojiana na washikadau mbalimbali katika sekta za kibinafsi, sekta za kisiasa na pia ndani ya serikali, na kuangalia nchi inafaa kuelekea njia gani. Ameweza pia kuendelea kusema kwamba ameweza kusikiza wananchi vile waliweza kumwambia afanye, na pia anazidi kung'ang'ana na kuona kwamba Kenya itaweza kupiga hatua ya kimaendeleo. Naam.
Rais William Ruto ametangaza nusu ya baraza la mawaziri. Kwa nini?
Ameweza kusema kwamba hadi wa sasa wale amewataja 11 ndio ameweza kuweka makini kabisa, ndio wataweza kumsaidia katika shughuli zake za kuongoza taifa la Kenya. Na amesema baada ya majadiliano na watu kadha wa kadha na wananchi wote kwa jumla, ameweza kuwataja wale, na atazidi pia kuzungumza na watu mbalimbali, na hivi karibuni pia ataweza kuongeza majina yale mengine. Amesema kwamba nchi haiwezi kukaa bila mawaziri, haswa ile kitengo cha usalama wa ndani na usalama wa nje. Naam.
Je, kuna majina yale ya zamani ambayo yapo katika baraza hili jipya la mawaziri? Hapa nikiwa na maana kwamba kuna miongoni mwa wale ambao walifutwa kazi wameonekana tena kwenye baraza hili la ambalo limelitangaza la watu 11.
Naam, kuna wale mawaziri walikuwa katika wizara mbalimbali wameweza kurejea. Kwa mfano, kuna yule waziri aliitwa Profesa Kithure Kindiki ambaye alikuwa ni waziri wa ndani na usalama wa nchi, ameweza kurejea pale pale. Kuna yule waziri akijiita Alice Wahome, alikuwa ni waziri wa mambo ya mashamba, amerejea pale pale. Na kuna yule waziri alikuwa akiitwa Aden Barre Duale ambaye alikuwa waziri wa ulinzi, yeye pia ameweza kurejeshwa kwa kitengo chake. Na pia kuna yule wakili Soipan Tuya amerudi pia kwa kitengo chake cha mazingira. Naam.
Je, hakuna matamshi yoyote ambayo yametamkwa na wafanyasiasa haswa wale wa upande wa upinzani?
Hamna yote wa kutoka upinzani ambayo wameweza kuwekwa kwa hii orodha imetolewa ya mawaziri 11. Hamna yote ambayo ametoka katika upinzani. Naam.
Na au upinzani mpaka sasa wamesema lolote?
Wapinzani hapo jana walikuwa wameita vyombo vya habari waweze kuwaeleza umma, kidogo kukatokea rabsha na yale mazungumzo ambayo wangeweza kutoa ikatibuka. Naam.
Na pengine wananchi kiujumla wanasema nini kuhusu baraza hili ambalo limetangazwa nusu la watu 11 ambalo limetangazwa na Rais William Ruto muda mchache uliopita?
Wananchi bado hawajaweza, wengi hawajaweza kupata ujumbe kwa sababu masaa kama hii watu wengi wako katika makazi zao, hawajaweza kutoka, na kuanzia mwendo wa saa 1 usiku ndio watu wataweza kupata habari kamili. Walakini kwa mitandao kuna watu wamezidi kuzungumza, kuna wale wanaunga mkono na kuna wengine wachache wanawapinga pia. Walakini hiyo ndio demokrasia ya nchi. Nchi ya Kenya ni nchi ya demokrasia na kila mtu yuko na uhuru wa kujieleza. Naam.
Je, hii ni taarifa njema kwa majenzi lakini pia Wakenya wote, na pengine watarajie nini katika serikali hii mpya ambayo imetangazwa?
Rais amesema ameweza kuleta sura mpya katika baraza lake la mawaziri, na natumai kwamba wataweza kutekeleza wajibu wao wa kikatiba na kikazi na kujaribu kusongesha uchumi wa Kenya iwe imara, na mambo yote ambayo wale vijana wa Gen Z walikuwa wameleta katika zile maandamano yao iweze kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Naam.